Asante sana.
Utamjua habari ya
Asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Nikianzia na mambo ya Kenya Revenue Authority, K.R.A in short, ama Kenya Revenue Authority.
Ati shingo refu.
Nasema hivi, kusema tu kweli, mahali Kenya tumefika, wanasemanga the main source of government is tax. Lakini wanakamua wa Kenya sana. Wanakamua wa Kenya sana. Wanakamua mama mboga, wanakamua bodaboda, wanakamua sisi watu kwa muhindi. Unavaa kiatu moja from January to December. Hata kunyoa huwezi. Pesa Lilian ndiye anaenda naye. Na nani na huyo Ria anaitwa nani? Abdul, mimi sijawahi ona Ria muizi. Sijawahi ona kwa maisha yangu. Oria ndiye wale wanakulanga jasho yao.
Lakini huyu ni mwizi.
Lakini huyo Abdul Nur ama nani Abdul Nur ni mwizi.
Mwizi.
Eyawa.
Kwani utatoka tu huko Northeastern ukuje mpaka hapa Nairobi, unakuja out of 50 something million, wewe unaibia wa Kenya.
Kuibia Wakenya.
Kusema tu kweli, hiyo ndio the reason why hata ujaribu na kahawa pesa uoni. Wameshikana na Lucy Ng'ang'a. Sasa je, huyu Lucy Ng'ang'a ni mama aina gani?
Anu group yako hapa.
Yeye pia anaharibu jina ya Waterere.
Anu group yako hapa.
Wewe tulia baba, tulia. Nasema hivi, for example, mimi mahali nafanya kazi, unapata kama ukifanya kazi na week unakatwa 400. Tena next week unakatwa 400. Tena ile wiki inakatwa 400. Unapata in a month iko na wiki ngapi? 4. Times 400, hiyo ni pesa ngapi wanakata? Hiyo ni pesa wakikata yote inaendea Aden Nur na Lilian. Aden Mohamed na Lilian. Ndiyo nataka nijue Ruto, kama huyo mama ndiye anajua kuhesabu pesa peke yake, hata mimi naweza fanya hiyo kazi.
Lilian Alegola, huyo mama tutampeleka kule Guinea, yule mwanaume.
Hiyo kazi toa huyo mama hapo, huyo Lilian.
Na tumpeleke Guinea.
Huyo Lilian nilikuwa najua ni Jaluo.
Eyawa.
Nani?
Lakini huyo mama ako na macho mbaya.
Eyawa.
Wakenya wanaumia.
Tutampeleka Guinea apigwe.
Unapata hata mama saa hii alikuwa nauza kama ni omena, saa hii omena kuna.
Omena, kuna sukuma, nyanya, nyanya.
Saa hii sukuma kuna, cabbage hakuna.
Peanut.
Pesa zote zinaendanga pale.
Lilian
Na kitu mbaya hapo kwa Kenya Revenue Authority hapo mahali tax kwa ofisi yao hakuna mtu amekonda.
wote wamenona.
Eyawa.
Kwa hiyo ofisi hakuna mtu amekonda.
Na wanaongea kilugha hao wenyewe.
Eyawa.
Wanaenda choo kwa watoto wa shule. Unapata Lilian akienda, akirudi Abdul anaenda. Lilian akitoka, huyo mwingine anaingia. Hata ukienda hapo wawezi hata kushughulika na wewe. Gazeti ndio wanaangalia hivi anti-clockwise. Bwana, time imefika, wale wazee wako pale watolewe.
Waende nyumbani,
Abdi Nur amesanya pesa for karibu 30 years. Ende uangalie huyu jamaa vile development ako nayo.
aende nyumbani. Abdulur tumbo kubwa.
Akitoka hapo utasikia anataka gavana huko Mandera.
Lazima juu pesa iko nayo.
Hizo ndiye vita tutaki. Commissioner toa wa watu. Kama ni hivyo by Monday ama Tuesday, bwana hata Monday ni mbali.
Commission.
Ama Sunday. Tuende Sunday watukai kwa
Sunday wafungui maofisi.
hiyo siku wafungui, tunaenda kutoa ng'oa picha yao. Akikuja anafanya kama picha yake kuna kwa ofisi.
Ndio Monday tuwaende.
Juu tuko na authority ya kwenda pale. Mimi nalipa tax.
Ni ukweli.
Mimi nakatwa.
Ni ukweli.
Ukienda kununua cabbage umelipa tax.
Ni ukweli.
Ukilipa skuli umelipa tax.
Ni ukweli.
Pesa zote zinaendea Abdul Nur.
Hata wewe kwa muhindi uko na kiatu moja juu ya Lilian.
Juu ya Lilian. Hatuwezi kuwa na maisha mzuri. Kila saa bwana, kuna kitu mbaya kama mtu anakukata tax na huoni pesa.
Ni ukweli. You
Bwana, lazima tusaidie Kenya.
are wise man.
Kwanza Wahindi ndio dangerous kabisa.
Lazima tusaidie Kenya. Nikimalizia Mr. President, Mr. Speaker, I'm sorry.
Wahindi is so very dangerous.
Okanga, wacha nimalizia.
Wahindi ndio dangerous.
Nikimalizia wewe. Nyamaza ba.
Manyamaza.
Nikimalizia hiyo mambo ya Mount Kenya. Mimi kama Kennedy Songa Songa, mimi namwambia watu Mount Kenya kama wanaweza kuwa kitu kimoja. Though saa hii kijana yao alitolewa, kusema tu kweli.
Gachagua.
Na huyu mtu anasikia vibaya sana.
Gachagua alisega.
Eyawa.
Hakuna kitu mbaya kama mtu umekosana na bibi yako kidogo, na hata huyu bibi hujakubali amekuacha, alafu next time unaona mtu anatembea na yeye tena ni ndugu yake. Wewe unadhani Gachagua anasikia aje? Na tena nani Kindiki anakula tu hapa anasema, "Ai Kindiki." Na Gachagua anaona kwa TV yake.
Hakusema hivyo, alisema
Hata kama alisema hivyo.
Hiyo kitu iliuma watu wa Mount Kenya sana. Lazima turudi pale, hata kama ni Nyeri, mimi nitakuwa hapo.
Hiyo ni sauti yake.
Lazima niende huko Nyeri tuangalie vile Mount Kenya itarudi kitu kimoja.
Ni ukabila ndio walikuwaga nayo, walikuwaga na ukabila.
Okay, wewe sio ukabila, nyamaza.
Nani, nyamaza bwana.
Nikimalizia nasema hivi, kusema tu kweli, hao watu wamepigania Kenya. Hata sisi kama Wajaluo tumepigania Kenya, lakini saa hii hatutaki ukabila. Mambo ya unasema Jaluo, unasema Mkamba, unasema Mkale, unasema Kikuyu, tuachane nayo.
Artist wote tuungane.
Hao watu wameturuli ya kutosha. Kusema tu kweli, Ruto mimi ameniweka kwa kona, sijui kama kuweka kwa kona.
Ah, mimi niko kwa kona.
Wacha Ruto aende nyumbani, hata kama atachukua nani aweke running mate, atoe baba yangu kaburini aweke running mate, achana na yeye akufe tu hapo.
Niko kwa kona mimi. Hauko kwa kona na unauza hapa uji.
Mungu ndiye anajua reason why alikufa mapema.
Nani?
Nasema kama utatoa baba yangu kaburini Peter Songa aweke running mate.
Eh. Eh.
Bwana huyo jamaa awache tu baba yangu aproceed na kukufa pale, angoje second coming of Messiah. Mungu ndiye anajua reason why alikufa mapema.
Sawa.
Nasikia watu wanasema leo ati Raila anafanya nini? Anaenda kuongea na watu Addis Ababa.
Anaongea.
Bwana Raila anaenda kuresign. Raila kuwa yuko kwa race. Raila yuko kwa race. Wewe utangoja kitu utaumia ukitoka hapo.
Hii ni maajabu.
We.
Maajabu.